Wanaharakati TV.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamkamata Maarifa Hadith Matala mwenye umri wa miaka 45, dereva wa daladala na mkazi wa Kimara Suka Golani, wilaya ya Ubungo, kwa tuhuma za mauaji ya mpenzi wake Sharifa Twaha Nyamaishwa, kondakta wa daladala aliyekuwa mkazi wa Kimara Suka, kwa kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili na kumuua. Tukio hilo limetokea Agosti 16 mwaka 2022 huko maeneo ya Kimara. Hapa kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro anazungumza na Watanzania kuhusiana na tukio hilo.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo habari mbili, lakini habari hizi zinahusisha pia kukamatwa kwa watuhumiwa wawili, mmoja akiwa anahusika na tukio la mauaji ya mtu ambaye alikuwa ni mpenzi wake, na tukio la pili linahusu wizi unaohusiana na vifaa ambavyo viko kwenye magari, ambayo ni tatizo ambalo tumekuwa tukilifuatilia. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata na linamshikilia mtu ambaye amefahamika kwa jina la Maarifa Hadith Matala mwenye umri wa miaka 45. Huyu anadaiwa kuwa ni dereva wa daladala mkazi wa Kimara Suka Golani, ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtu huyu amekamatwa na anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya mtu ambaye inadaiwa alikuwa ni mpenzi wake na ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa Twaha Nyamaishwa. Huyu alikuwa anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 31 na yeye alikuwa ni kondakta wa daladala, lakini pia ni mkazi wa Kimara Suka Golani, wilaya ya Ubungo. Tuhuma za mtu ambaye tumemkamata imetokana na sababu za kumshambulia huyu dada ambaye amefahamika kwa jina la Sharifa na baadaye kumsababishia maumivu makali katika mwili na dada huyu akafariki. Na baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka kuelekea mkoani Lindi. Na tukio hili limetokea tarehe 16 mwezi huu wa Agosti mwaka 2022. Baada ya tukio, mtuhumiwa huyu alitoroka na kuelekea mkoani Lindi, ambapo jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia makachero kwa kushirikiana na jeshi la polisi la mkoa wa Lindi tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye alifanya tukio hili baya la kikatili la kumuua mpenzi wake na baadaye kukimbia. Taratibu zingine za kisheria zinakamilishwa na mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Gama Swai. Huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 43, ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi. Yeye anatuhumiwa kuuza spea za magari. Magari spea hizo zinaibwa kutoka kwenye magari mengine. Amekamatwa na baada ya kumpekua amekutwa na spea nyingi mbalimbali katika mtaa wa Songea hapa jijini Dar es Salaam ambazo zinadhaniwa ni miongoni mwa vifaa vilivyoibwa kwenye taarifa mbalimbali tulizozipata polisi kutoka kwa wananchi mbalimbali. Na katika hatua hiyo, uchunguzi wetu wa awali umeonyesha miongoni mwa vifaa alivyokamatwa kwenye duka lake ni vifaa ambavyo viliibwa kwenye gari lenye usajili namba T 429 BKK. Hili ni gari aina ya Prado ambalo vifaa hivyo viliibwa tarehe 15 Mwezi Agasti mwaka huu wa 2022 huko maeneo ya Bomba Mbili Kivule katika wilaya ya Ilala. Uchunguzi wa kina dhidi ya mtuhumiwa huyu na vifaa vilivyokamatwa ikihusisha na taarifa mbalimbali za watu walioibiwa vifaa vya kwenye magari katika jiji la Dar es Salaam unaendelea, na upelelezi wa awali umeonyesha huyu ni mtuhumiwa wa kupokea vifaa vya wizi kulingana na hiyo Prado ambayo iliibwa vifaa vyake kule Bomba Mbili tarehe niliyoitaja, na tutahakikisha uchunguzi mzuri wa kina unafanyika ili tumuweke katika mfumo ambao hatua kali dhidi yake zitafanyika kwa kumfikisha kwenye vyombo vya dola. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha watu ambao wanajihusisha na vitendo mbalimbali vya kihalifu, wakiwemo hawa wanaoiba magari, lakini wanaoiba vifaa mbalimbali kutoka kwenye magari na wengine wote wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, kwamba halitasita kumfuatilia mtuhumiwa yoyote, halitasita kumhoji mtuhumiwa yoyote, lakini jeshi halitasita kumkamata mtuhumiwa yoyote na kuhakikisha kwamba ushahidi unakusanywa na anafikishwa kwenye vyombo vya kisheria ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa. Jeshi la Polisi linaendelea kupongeza wananchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa ushirikiano wa wazi wa kina dhidi ya vitendo vya wahalifu na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Na kama ambavyo nimekuwa nikisisitiza, tutazitunza siri za watoa taarifa, tutazingatia maadili ya kazi, lakini tutazifanyia kazi taarifa mbalimbali kwa weledi ili kuendelea kufanya mji wa Dar es Salaam na kanda maalum ya Dar es Salaam kuwa katika mazingira salama.
Wanaharakati TV.